Kwa sababu unaangalia kwamba ofisini mashabiki wa mpinzani wetu ni wangapi, unakuta ni wengi. Kwa hiyo ukienda ofisini watu wanakunanga sana, unakuta hata ile kazi unayoifanya pale unashindwa kuifanya kwa ufanisi.
Unaona mbaya
Kwa mfano mimi nafanya kazi ya editing. Kwa nyinyi ambao wana makameramani, mimi ni editor na pia nafanya final.
wewe ni editor.
Hebu niambie leo watu wameninanga, nimefanya labda vibaya uwanjani, naenda ofisini, hiyo kazi mimi naifanya vipi?
No, kazi ishakuwa ngumu. Kazi ya moto.
Hiyo kazi mimi naifanya vipi?
Kazi ya moto hapo Remi.
Wakati editor unatakiwa kwamba akili iwe imetulia.
Tumia akili nyingi sana, akili nyingi sana tumia.
Nyie wenyewe mnajua. Alafu sisi mnavyotuletea maiki, nyie wenyewe mnajua kuna maneno ambayo tunazungumza, unaona hii ikienda kwa jamii sio nzuri. Lazima muhakikishe mnaitoa. Kile kitu ambacho mnajua hakina taswira nzuri kwa jamii, mnakitoa. Niambie kwa wewe ambao unaenda kukaa chini kuanza kutoa kile kitu ambacho umeongea ambacho hakifai jamii, unatumia muda gani?
Remi mtani wako pia anacheza Young Africa, unamwona anatoboa?
Mimi bana, mtani wangu mimi namuombea mabaya sana. Sitaki kuwa mnafiki, namuombea mabaya. Namuombea mabaya kabisa. Yaani naomba apigwe.
Remi, hiyo kimataifa uzalendo kwanza na wewe tunajua ni
Namuombea apigwe, apigwe kabisa.
au uzalendo wako ni wa Taifa Stars.
Mechi waliokuwa wanacheza na Al Ahly pale Misri kule. Bana, kiukweli niseme mimi nilikuwa niko Dodoma. Tulienda kuangalia kwenye ukumbi mmoja unaita ni bar, let's say ni bar inaitwa Talanta. Bwana, tuliwazomea vibaya. Baada ya kupigwa tuliwazomea vibaya. Watu wanajua sports influencer, tulikuwa tuko Dodoma. Kwa hiyo ile game tulienda kuangalia kwenye bar, alafu tuliangalia sehemu hii wana Yanga, wana Simba.
Moja. Si mzee wa Maokoto alikuwa na hali gani?
Bwana, tuliwazomea vibaya mno.
Wakina Nabi Meja.
Walikuwa wanatukimbia, lakini tukasema mtakapokwenda nyinyi tutakuja, mkienda Morena hoteli si tutakuja humo humo. Kiingilio shilingi ngapi? Wakisema 10,000, 5,000, hata kama ni 30,000 tutazama pale pale, ili tu lengo tuna madhumuni tuwazomee.
Tunazama. Pesa tunazo. Tuwakere. Ubaya ubwela.
Wakati Simba anacheza na Esperance de Tunis, kiukweli tulianza safari Dodoma, tulianza kwa kuchelewa, lakini ile game tulienda kuangalia Mdaula, na sisi wenyewe tulizomewa. Nakubali tulizomewa, lakini tulifunga goli moja.
Utani wa jadi.
Ni utani wa jadi. Kwa hiyo niseme kwamba Simba Sport Club ni timu yetu na tutaendelea kuipenda na popote ilipo tutaifuata.
Nikushukuru leo.
Asante sana brother.